Bwana, sema na nafsi yangu, sema na roho yangu, sema na mwili wangu, sema na maisha yangu. Neno lako ni roho, tena ni uzima. Nahitaji neno lako litende kazi kwangu. Napotoka hapa niwe mwingine kabisa kwa uwezo wa jina lako. Asante Bwana, umesikia na kujibu haya kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Sema amen, alafu mpigie Bwana makofi mengi kabisa. Haleluya. Nataka nizungumze bado habari za Yesu kama Masihi au mpakwa mafuta. Haleluya. Nasoma kwanza kitabu kile cha Isaya sura ya 10 na mstari wa 27. Biblia inasema, Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Haleluya. Katika Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema, Isaya 61:1, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Haleluya. Tumalizie kitabu cha Luka, Luka sura ile ya 4. Luka sura ya 4 mstari wa 18. Au tuanzie 16. Anasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Hebu punga mkono wako juu, sema asante Yesu, niko mahali sahihi. Piga makofi kwa Bwana sana. Unajua, tunaposema habari za Yesu, Yesu anafahamika kwa namna nyingi sana hapa duniani. Wengine wanamfahamu Yesu vile, wengine wanamfahamu hivi, wengine wanamfahamu hivi, wengine wanamfahamu vile. Ndio maana Biblia inasema siku moja Yesu aliwauliza wanafunzi wake, watu wananinenaje mimi huko mitaani? Huko mitaani na watu wananisemaje huko mitaani?
Mara nyingi usipende kujua watu wanakusemaje mbele zako. Uliza huko njiani ambako hauko wanakusemaje, kwa sababu mbele hakuna anayeweza kumsema vibaya mtu uso kwa uso. Kwa Yesu hakutaka zile sifa za pale, alitaka kujua kule wanasemaje. Haleluya! Huko nje wanasemaje habari zake? Wakampa majibu kwamba wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema wewe ni Yohana amefufuka katika wafu, wengine wanasema ni mmoja wa manabii. Hatuwezi kusema ni nabii yupi, lakini ni mmoja wa manabii. Wengine wanasemaje? Maandiko mengine yanasema mahali pengine walimjua Yesu kama mkuu wa mapepo, Beelzebuli. Lakini yeye Yesu hakuishia pale. Swali lake la pili akasema, ninyi mnanisemaje? Napokuwa huko nje mnasemaje habari zangu? Au ninyi mnanijuaje? Petro akasema, wewe ni Kristo. Biblia inasema alipopakwa mafuta Sauli akabadilika akawa mtu mwingine. Haleluya! Alikuwa mtu wa kawaida tu, waliozoeana naye, tena mchunga punda, lakini alipopakwa mafuta akabadilika akawa mtu mwingine. Kila mtu akawa anamshangaa, huyu ndiye Sauli tunayemjua? Kumbe amepokea upako wa ajabu ambao uko juu yake sasa. Sema amen, amen. Haleluya, haleluya. Kama unaelewa piga makofi kwa Bwana Yesu. Baadaye Mungu akampaka mafuta Daudi. Alipopokea upako ule Daudi akawa mtu mwingine, akawa mtu tofauti, akawa mtu wa ajabu. Siku moja simba wanakuja ili wakamate kondoo, aliwapiga kama mwanambuzi tu, akamuua simba. Siku nyingine akamuua dubu, kwa sababu ya nguvu ya upako uliokuwa juu yake, kama mpakwa mafuta. Mpakwa mafuta huwa hashindwagi. Haleluya! Mpakwa mafuta hana jambo gumu la kumshinda. Kila jambo kwake ni jepesi. Pasipo na njia panakuwa na njia, pasipo na mlango panakuwa na mlango, pasipopitika kwa mpako mafuta panapitika. Ndio maana alipokuja anamuona jamaa mmoja mrefu, wote wamekimbia wanatetemeka. Kumbe yupo mpako mafuta anaitwa Daudi. Haleluya! Kumbe yuko mpako mafuta. Daudi yupo pale, mafuta yanamiminika juu yake, anaitwa Masihi wa Bwana. Alipomuona Goliath, wakati wengine walikuwa wanatetemeka, yeye alimuona kama sifuri tu. Akasema, ni nani huyu asiyetahiriwa anayeyatukana majeshi ya Mungu aliye hai? Ni nani? Wakati wengine hata kusikia sauti yake wanaogopa, lakini yeye anasema, ni nani huyu? Hana adabu huyu. Sema amen, amen. Hana adabu. Ni nani huyu anaweza kushindana na majeshi ya Mungu aliye hai? Anatoka wapi? Amezaliwa wapi? Jina lake anaitwa nani? Na ukoo wake ni nani? Awezaje kupambana na aliye juu? Mimi nitakwenda kupambana naye. Hana adabu, nitamshikisha adabu huyu. Sema amen, amen. Haleluya, haleluya. Waisraeli wote walinyamaza kimya Makomando walinyamaza kimya, wafalme walinyamaza kimya, wote wanaogopa, lakini mpakwa mafuta akajitokeza, anasema hatutaki mzaha, hatutaki mchezo, hatutaki kuonewa, hatutaki kuweka silaha chini, hatutaki jeshi la Bwana lichezewe, hatutaki Israeli watukanwe, haiwezekani. Lazima, lazima Mungu atukuzwe na kuhimidiwa. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Akatoka, wakampeleka kwa mfalme. Mfalme akasema, wewe huwezi. Akasema, wewe huwezi, mdogo yule mimi namfahamu, mzoefu wa vita, miaka ni mpiganaji yule. Jaribu kumtishia tishia, akasema hamna mzee, hamna, hamna, hamna. Mtumishi wako alikuwa anachunga kondoo za baba yake. Alikuja simba akamtaka kushika kondoo, alimtandika na kumpiga na kumuua, na dubu naye. Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa mmoja wa simba na dubu. Bwana atamtia mikononi mwangu. Akasema, uliuaga simba? Na dubu? Nenda. Bwana awe pamoja nawe. Kama uliua simba kwa umri wako huu na mwili wako huu, uliua simba na dubu, hivi basi enenda, na Bwana atakuwa pamoja na wewe. Akaenda akajaribu kuvalishwa mavazi akagoma, akaondoka kama mpakwa mafuta. Haleluya! Akatoka kama mpakwa mafuta. Hale, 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 hale. Kama upo punga mkono, sema nipo. Na unanisikia vizuri? Haleluya, haleluya. Akatoka akaenda. Alipomuona Goliath kule mbali, wala hakutishika. Goliath alijaribu kumtisha kwamba wewe unanijia mimi kama mbwa, unakuja na fimbo, leo hii nakata kichwa chako. Akasema huna adabu, wewe unanijia mimi kwa fumo na kwa silaha, lakini mimi nakuijia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli uliyoyatukana. Hey, haleluya! Nakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi. Ndio maana jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki hulikimbilia wakawa salama. Haleluya! Kila atakaye liitia jina la Bwana ataokoka. Daudi alilijua jina la Bwana, akaliitia pale mbele ya Goliath. Goliath akajaribu kufanya mchezo, akaona huyu kijana naona anataka kunichezea huyu, nimuonyeshe adabu haraka haraka. Ajaribu kupiga pigana pale, ajiweke sawa. Daudi akachukua jiwe akaweka kwenye kombeo lake, akalituma kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana. Sema kwa jina la Bwana wa majeshi, sema kwa jina la Bwana wa majeshi, naachilia jiwe juu ya adui yangu yoyote aliyejipanga juu yangu, pigwa. Haleluya! Jiwe liliondoka, halina mzaha, lilisafiri linaenda. Goliati alikuwa mzoefu wa vita, asingetukubali kupigwa na jiwe la manati. Huwezi kumpiga komando na manati, huwezi kumpiga komando na jiwe, haiwezekani, haiwezekani, haipo. Hata tu wewe mtu akikupiga na kombeo unakwepa. Jiwe hilo hilo hilo, wewe mjinga, tunafanya tu hivi. Eti jiwe limetoka kweli, linafanya nini? Linakuja hilo hilo hilo, alafu unaona tu hivi. Haiwezekani. Lakini lile jiwe lilikuwa jiwe la mpako wa mafuta, lilikuwa ni jiwe la mpako wa mafuta, limejaa upako wa Roho Mtakatifu, linasafiri linakuja. Alipojaribu kukwepa likashuka, alipojaribu kwenda hivi na likafuata, alipojaribu kushuka likashuka, alipojaribu kuinuka juu likapanda, mpaka likampatia paa. Akaanguka.
Chini ti. Wale walipoanguka chini, Waisraeli hawakushangilia, lakini mpako mafuta alijua tayari. Wengine wote wakasema hizo staili za vita. Sema amen. Wengine walijua ni nini? Staili za vita. Jamani, amua kuanguka ili Daudi aje alafu akachinje pale pale. Kumbe imeisha. Haleluya. Kumbe imeisha. Kumbe kirahisi tu mpako mafuta anafanya kazi kirahisi tu. Yale yanayoonekana magumu kwake sio magumu, kirahisi tu, kwa sababu ni mpako wa mafuta wa Mungu. Sema eh! Haleluya. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Watu wakaanza kumwonea huruma kwa Daudi. Anaenda, anaenda. Huyo mtoto, wewe Daudi. Sisi ni wataalamu wa vita. Huyu kijana hajui vita huyu. Huyu hajui vita, haelewi vita huyu. Wewe. Daudi yuko tu. Wewe. Akafika pale sawa kaka. Wameduaa wote. Hayuko anayeelewa kitu. Akaenda akachomoa upanga wa Goliath, ni mzito mno, akauinua juu, akakata kichwa. Kete. Alipokata kichwa, akainua kile kichwa akasema, haiwezekani majeshi ya Bwana yatukanwe, atukuzwe Mungu wa Israeli. Haleluya. Hey. Haleluya. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Hai. Ndipo Israeli wote baada ya kichwa kuwa juu, ndipo wakashangilia. Ha! Ha! Wakajua kumbe mpakwa mafuta ni mtu hatari. Kuanzia pale wakaheshimu mpakwa mafuta. Kuanzia pale wakaogopa mpakwa mafuta. Ndio maana Daudi anasema walinizunguka kama nyuki, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Hata wakuzunguke, mafuta ya Bwana yakiwa juu yako unawakatilia mbali wote, hayuko atakayesimama mbele zako. Sema amen, amen. Haleluya. Upo au haupo? Ndio maana Yesu sasa ilitakiwa aje awe mpakwa mafuta. Sema amen. Hakutakiwa kuja hivi hivi, alitakiwa aje akiwa mpakwa mafuta. Masihi au Kristo, Kiebrania ni Masihi, Kiyunani ni Kristo, Kiswahili mpakwa mafuta. Sema amen, amen. Haleluya. Kiebrania Masihi, wengine wanasema Mesia. Sema amen. Kiyunani au Kigiriki tunasema nini? Kristo. Lakini Kiswahili mpakwa mafuta. Kwa hiyo Petro akasema wewe ni mpakwa mafuta, mwana wa Mungu aliye juu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Isaya anatabiri mapema. Anazungumza Isaya kwamba mpakwa mafuta sio mtu wa kawaida. Anasema mzigo wake adui utadondoka begani mwako, nayo nira shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya mafuta, kwa sababu ya upako, kwa sababu ya mtiwa mafuta. Haleluya, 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 haleluya. Isaya hanyamazi, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta. Haleluya, kuwatangazia habari njema wanyenyekevu, au kuwahubiri INJILI wanyenyekevu, walio tayari kusikia habari. Haleluya. Wanyenyekevu manake walio tayari kusikia, waliokunjuka mioyo yao na kuwa tayari kusikia habari za Yesu.
Yesu mara nyingi halazimishi, anaongea na walio tayari kusikia. Ndio maana wengine baada ya wimbo wakaondoka, na wala Yesu hajawalazimisha wakae, lakini wewe uliyekaa utapokea neema ya Bwana. Wala anashughulika na wanyenyekevu, walio tayari, walioshusha mioyo yao, waliokubali kwenda kwake. Hao ndio anaosema nimepakwa mafuta niwatangazie habari njema. Na habari njema hizo zipo duniani kote, kwa watu wote, wa rika zote, wa aina zote, wa makabila zote, wa dini zote, wa elimu zote, wa mataifa yote. Ni habari njema kwa kila aliye tayari. Haleluya! Lakini anasema kuwaganga waliovunjika mioyo. Haleluya, haleluya! Ni mpako mafuta, yuko rasmi kuwaganga waliovunjika mioyo. Kuna watu wamevunjika mioyo katika maisha yao, hawana mwelekeo, wamekata tamaa wengine ya kuishi. Nimekutana na watu wengi ambao wamekata tamaa ya kuishi, lakini baada ya kuwaletea habari za Masihi, habari za mpako wa mafuta, Bwana amewaganga mioyo, wameinuka na wazima na wamepona na wamepata amani na wameinuka tena kwa upya. Wanaweza wakaendelea kuishi, wanaweza wakamwabudu Mungu aliye hai. Wengine walikata tamaa kwamba hawawezi kumwabudu Mungu kabisa, lakini wameshagangwa mioyo, maana mpako wa mafuta. Haleluya, haleluya! Hang'ang'ani kukutoa mzigo, yeye tu anasema mzigo dondoka, alafu mzigo unafanyaje? Ndio maana alipokuwa anaenda kwa kina Petro kuwaita, wala alikuwa asema mimi ni Yesu mwana wa Mungu, nimetoka juu mbinguni nikuja duniani ili nije niokoe ulimwengu. Kwa hiyo Petro, nakuomba uwe mwanafunzi wangu. Petro, nifuate. Sasa Petro anakaa pale anajaribu kuangalia, wala hana mtu wa kumuuliza. Kila anayouliza kichwani mwake mafuta yanampa jibu. Anamkuta mtu yuko TRA. Nani huyu? Mathayo. Hela ziko hapa. Jamaa yuko ofisini. Mathayo, nifuate. Alafu anaondoka. Wala hakai hapa usikilize, utauliza maswali mambo ya nini? Anasema tu nifuate. Alafu anasikia moyoni hawezi kukaa ofisini tena. Haleluya! Ananyanyuka, anaondoka, anaacha kalamu, anaacha fedha, anaandika barua ya kwamba kuanzia leo mimi sio mfanyakazi hapa, wekeni mtu mwingine. Anaanza safari, anaondoka, maana mpako wa mafuta amekuja. Piga kelele, sema hey! Haleluya! Mpako wa mafuta sio wa kawaida. Ndio maana alikuwa anamwambia wewe, jitwike godoro lako uende. Wala hasemi wewe umeumwa na nini na nini. Jitwike godoro lako uende. Mtu aliyekaa miaka ngapi? Na 8, ni mgonjwa, hawezi hata kujisogeza kwenye shimo, hawezi. Lakini mpako mafuta anasema tu beba godoro lako ufanyeje? Jamaa anafanyaje? Anaenda. Haleluya, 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 hey, haleluya, haleluya. Yesu ni mpako mafuta kwa ajili yetu. Amepakwa mafuta na Mungu kwa ajili yetu. Ndio maana anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya. Unajua mweka mizigo ni shetani. Shetani ameweka mizigo ndani ya watu.
Kuna watu wana mizigo ambayo ni ya kwao wenyewe, yaani wewe ndio unayejua nina mzigo. Kuna watu wengine wana mizigo mizito ya magonjwa, ni mizigo ya ukoo, wengine ni mzigo wake mwenyewe, wengine wana mizigo mizito ya dhambi tu. Yeye ni mzinzi, hata anatamani na mbwa nayo anatamani. Ule ni mzigo unamtamani mama yako aliyekuzaa. Ule ni mzigo mzito, unatamani hata nguruwe. Hayuko atakayesema, ni sisi tutasema. Maana watu leo wameharibika, wamekuwa vichaa, na leo wanaita utandawazi. Wamejaribu kujifunza na mambo mengine ambayo sio kweli. Mizigo imeongezeka juu ya watu, wamebeba mizigo isiyokuwa na maarifa ndani, isiyokuwa na hekima ndani, isiyokuwa na busara ndani, isiyokuwa na ustaarabu ndani, isiyokuwa na heshima. Sema amen. Iliyojaa aibu mbele zake aliyeumba mbingu na nchi. Ni mizigo amekutwika shetani Ibilisi. Nenda mahakamani ukasikilize kesi zilizoko huko. Ziko kesi za ajabu ambazo zingine unashangaa ni watu wanafanya, ni watu wanafanya haya, unashangaa. Nenda polisi pale wakwambie kesi ambazo wanazipokea nyingi za ajabu, zinatendwa na jamii hii hii ambayo tuko nayo barabarani na sokoni, lakini wana mizigo hiyo. Mizigo wengine hawapendi, wengine wamefungwa ni kamba, anajaribu kuacha hawezi, anajaribu ajitahidi aache hawezi. Kuna watu wamejaribu kuacha ulevi, anajaribu aache ulevi afanye maendeleo hawezi, anajaribu apone, ajitibu, aende kule na kule, hawezi kupona. Ni mzigo adui shetani ameweka juu yako. Ibilisi na shetani huwa namsema sana huyu kwa sababu ndiye adui yetu na ndiye mharibifu, ndiye mtendaji wa uharibifu wote duniani. Sema amen. Haleluya. Mizigo mingi watu wanayo. Wengine wana mizigo ya ukoo, kwenye ukoo wao kila mwaka lazima kuna mtu anakufa. Wengine kwenye ukoo wao wanaumwa ugonjwa mmoja tu ndio wanaokufa. Wengine kwenye ukoo wao wanakufa kwa ajali tu. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Wanakufa kwa ajali tu. Wengine nyumbani mwao kila leo ni machozi. Akipona huyu anauma huyu, akipona huyu anauma yule, akipona huyu anauma. Wana mateso. Wengine nyumbani mwao maisha yao ni shida, kila wanachofanya hakuna mafanikio. Wameenda mpaka waganga, mzigo wamebebeshwa. Ndio maana Yesu Kristo anaitwa mpakwa mafuta. Haleluya! Tunaye mpakwa mafuta, yupo katikati yetu, hatujui. Yupo katikati yetu, hatuelewi. Yupo ambaye Mungu ametupa, anaitwa mpakwa mafuta. Ukimjua kuwa mpakwa mafuta, unaleta shida zako kwake. Ukileta shida zake kwako, anasema hivi, mzigo ulio begani mwako utadondoka, hata kama ulikung'ang'ania, hata kama ulikushika, hata kama ni wa ukoo, hata kama ni wa miaka mingi, utadondoka begani mwako. Kama ulifungiwa na shetani, kama ulifungiwa na wachawi, nira nayo itatoka shingoni mwako, nayo nira ile ambayo ilikuwa inakutesa itaharibiwa, na ikiharibiwa wewe unawekwa huru. Ndio maana anasema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Piga kelele, sema Huru kweli kweli. Anaitwa mpako mafuta. Sema amen. Yupo kwa kazi. Haleluya. Tunapomhubiri hapa, tunamhubiri mpako mafuta. Tunamtangaza mpako mafuta. Na mafuta yake yako juu yetu. Ndio maana hatuhitaji kwenda kupakwa mafuta na mtu. Sema amen. Hatuhitaji mafuta ya nyemba. Hatuhitaji mafuta ya kiselini, sijui ya uto, sijui ya nini, ya mzeituni, sijui ya nini, ya alizeti. Hatuhitaji. Tunaye mpako wa mafuta, tena mafuta original yametoka juu mbinguni, naye yuko ndani yetu, kama alivyosema, nitakaa ndani yenu nanyi ndani. Kwa hiyo sisi tunayo mafuta. Hey, haleluya! Tunayo mafuta, hatuhitaji mafuta tena. Yawezekana mafuta hayo unayopaka aliyeyaengua ni mlevu tu. Aliyeengua ni nini? Ni mlevi, kahaba tu ndiye aliyekuwa anasukuma mashine pale, alafu ndio unasukuma mafuta ya mpaka mafuta wapi na wapi, wapi ende wapi. Lazima uwe na akili ya kufahamu na kuelewa. Sema amen. Haleluya, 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 hey, haleluya. Ndio maana Yesu kwa sababu alikuwa na mafuta hakuhitaji kumpaka mtu mafuta yeyote. Yeye ndiye mafuta mwenyewe, amejaa mafuta, anaitwa mpakwa mafuta, amepakwa mafuta, amejaa mafuta. Kwa hiyo wote wanaokwenda kwake wanapokea mafuta. Ndio maana watumishi wake waliojaa nguvu za Mungu wana mafuta yake, tayari kwa kazi, tayari kuwatangazia wafungwa habari za kufunguliwa kwao. Piga kelele, sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Upo au haupo? Niseme nisiseme? Ni mpako mafuta. Hebu sema mpako mafuta. Anasema nimekuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Ni mpako mafuta. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni mpakwa mafuta, alafu amekuja tupokee bure. Sio ununue mafuta. Mafuta ya shilingi 2000 unakwenda kununua 25,000. Ile ni biashara, ni utapeli, ni mazingaombwe. No, mafuta haya ya upako umepaka nini? Umepaka nini huko? Mafuta ya upako haya, mafuta ya upako, umepaka nini tuambie? Uliyakuta wapi? Ukayapakaje? Lazima uwe na ufahamu wa kuelewa. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe mno. Inua mkono wako juu, sema Yesu nisaidie. Sema Yesu, wewe ndiye Bwana wangu. Wewe mwenyewe sema Yesu, wewe ndiye Bwana wangu. Wewe Yesu ndiye Bwana wangu. Na kuijia wewe mpako mafuta, unipake mafuta yako mabichi leo. Haleluya, haleluya. Leo Yesu akupake mafuta. Leo Yesu akuguze na mafuta yake. Leo Yesu akuwekee mafuta yake juu yako, ili kila kifungo ulicho nacho kikuachie. Kila kifungo walichokufunga, kila maneno waliokusemea, hata kama walisema chini ya nchi, hata kama walisema kwenye anga, hata kama walisema kuzimu, leo mpako mafuta anahubiriwa hapa.
Walikaa vikao wakakusemea, awe maskini asifanikiwe, fulani awe hivi. Ndio wanaloga hapo, wanasema maneno, lakini imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaosimama kukuhukumu utahukumiwa kuwa mkosa. Na mimi nauhukumu kila ulimi uliokusemea mabaya, kila ulimi uliokulaani ninauhukumu leo kuwa mkosa, na chochote walichosema juu yako hakina mafanikio. INJILI ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Sema eh! Haleluya! INJILI ni uwezo wa Mungu, lazima imnyanyase shetani. Anasema amedhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Upako ule uko rasmi kwa ajili ya kuzivunja kazi za shetani, kazi za shetani. Nimekwambia shetani ndiye aliyeweka vitu vingi ndani ya watu. Kuna watu hapa wamejaa mapepo. Nilihubiri mwaka jana kwamba mwanadamu ni nyumba inayotembea. Ulimwengu wa roho unakuona wewe ni nini? Wanapeana salo. Hii nyumba mbona hamjaingia? Wewe unatembea, wenzako wanapiga nini? Biashara. Mbona hii iko tupu? Mbona hii nyumba iko tupu jamani? Biblia inasema pepo amtokapo mtu huenda mahali pasipokuwa na nini? Na maji. Anakaa pale anafikiria, anasema nitarudi kwenye nyumba yangu. Anasema akifika akakuta ile nyumba imefanya nini? Imefagiwa. Anasema jamani, mimi nilishindwaga. Anaenda kuwachukua pepo wabaya saba wabaya kuliko yeye, ili tena wasije wakamtoa, ili waje wakae mle. Biblia inasema hali ya mtu ule inakuwa mbaya kuliko ya mwanzo. Sio matakwa yako kuwa mzinzi, iko nguvu ndani yako. Sio matakwa yako kuwa mwizi. Wamepiga mpaka wamekufunga, lakini bado hujaacha wizi. Ndani yako una mzigo. Sio matakwa yako uwe wewe tapeli, iko nguvu ndani yako. Sio matakwa yako uwe mla rushwa sana mpaka uko tayari kufukuzwa kazi. Iko nguvu ndani yako ambayo unatakiwa kuja kwa mpako mafuta. Yeye akija kwako tu, yeye akija ukija ndani yako tu, kila mzigo, kila takataka zinaondoka zenyewe, zinayeyuka mbele yake yeye. Yeah! Haleluya! Ndio maana yeye alipokuwa anakemea pepo alikuwa hana muda wa kuchana na pepo. Alikuwa anasema pepo mtoke huyu. Pepo anafanyaje? Hey! Biblia inasema pepo walikuwa wanatoka kama umeme. Yeah! Hawataki, wasitake, watake, wanatakiwa kufanyaje? Toka. Kwa sababu ni mpako wa mafuta na mbingu zimemweka rasmi kwa kazi hii. Tunaye anayeweza, hatuna ambaye yupo yupo tu. Ana uwezo mkubwa, ana uwezo wa kukufungua kifungo kibaya cha uchawi. Leo kifungo kibaya kuliko vyote ni cha uchawi. Wachawi zamani walikuwa wana familia fulani, lakini leo uchawi uko mashuleni. Watoto wanaenda shuleni, wanaenda kufanya nini? Wanajifunza huko. Nilikuwa namwambia binti mmoja juzi ameshirikishwa kwenye kitengo cha uchawi wa viwango vya juu. Alishangaa tu ameanguka, amezimia. Alipozimia akashangaa yuko kuzimu. Akaenda akamkuta mwanamke mmoja mzuri sana, lakini ana kichwa, huko ni mwanamke mzuri sana, lakini huko ana kichwa cha nyoka. Akamwambia, wewe binti, nimekutafuta kwa muda mrefu, njoo hapa, gusanisha ulimi wangu na ulimi wako, usipogusa na kuua.
Wakakusanyisha ulimi. Akasema kuanzia leo ninakuweka kuwa mmoja wetu huku. Unasikia wewe? Kila siku mlete huyu. Binti akaanza kuletwa kila siku kule. Kwa hiyo sasa alikuwa anakataa, wakamwambia kazi ya kwanza, muue baba yako ili upate kupanda cheo. Sasa tulipokuwa tunaanza kumwekea tu mkono, akasema wewe ni nani unayetaka kusema eti umtoe binti huyu kwetu huku? Nikasema huna adabu. Unauliza swali hilo mimi? Mimi ni mpakwa mafuta wa Bwana. Haleluya! Ni mpakwa mafuta wa Yesu ambaye ni mpakwa mafuta. Haiko nila. Nila ni kitu ambacho kinafunga, kinaunganisha, kinamfanya mtu kama hivi. Wale ng'ombe wanaolima wanafunganishwa, inaitwa nila ile. Wanatembea pamoja. Hata shetani anaweza kukuchukua wewe akakuunganisha na magonjwa. Anaweza kukuchukua wewe akakuunganisha na uzinzi. Anaweza kukuchukua wewe akakuunganisha na mauti. Anaweza kukuchukua wewe akakuunganisha na laana. Anaweza kukuchukua wewe akakuunganisha na mateso. Anaweza kukuchukua wewe akakuunganisha na shida mbalimbali. Sema amen. Ndio maana anasema mpaka mafuta kazi yake akija, nayo nila itaondoka shingoni mwako, nayo nila itaharibiwa kwa sababu ya mafuta. Sema amen. Iharibiwe nila iliyo juu yako leo. Kama unaamini piga makofi kwa Yesu aliye hai. Nila iliyounganishwa na wewe, nila inayokutesa, nila iliyokutesa kwa muda mrefu, leo ibomoke, leo iharibike. Ninaachia mafuta ya Yesu Kristo, ninaachia upako wa Yesu ukutoe kwenye kila kifungo. Kama unaamini sema amen. Kila kifungo kikuachie. Kazi ya shetani kwake hana nyingine, ni kuharibu, kuua na kuiba. Ndio kazi yake, hana kazi nyingine. Kwa hiyo kama amekuunganisha na jambo lolote, hana jema juu ya hilo. Kama amekupa shughuli yote unayomtumikisha, ujue hiyo shughuli haina manufaa yoyote mbele yako. Ila leo unatembea kwa sababu hujafika mahali pa kuchinjwa. Ni sawa na kondoo anayechukuliwa zizini, anakuwa hajui kwamba anaenda kuchinjwa, anaendelea hata kula nyasi njiani. Kumbe angejua asingekula nyasi njiani. Angejua leo ndio machinjioni, asingefurahi. Anakuwa unamshika unamvura, anaendelea kuwa na nyasi, anasema naenda tena kulishwa. Kumbe haendi kulishwa, anaenda machinjioni. Shetani anaweza kukufariji kwamba unajinoma, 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 unapata starehe, unapata raha. Sio raha. Ndani ya raha kuna mauti. Ndio maana manabii wakasema hii sio chakula, kuna mauti safuriani. Ni kweli kinaonekana chakula, lakini sio chakula, iko mauti. Inaonekana dhambi ni tamu, lakini nikwambie ndani ya dhambi iko mauti. Vijana, hasa vijana wa leo, pole vijana, pole vijana wa utandawazi, pole vijana mnaitwa wa nini? Wa digitali. Vijana ambao leo mnashinda kwenye nini? Kwenye WhatsApp, kwenye mitandao, ulimwengu wote mmeweka huko hapo. Pole. Ndani ya haya yuko ibilisi na shetani, na yuko tayari kuunyonga ulimwengu kwa muda mfupi, na injili itapozwa kwa sababu ya hayo tu, lakini hatukubali. Ndio maana tumekuja kuwasha moto. Tunasema haiwezekani. Maadamu tupo, tutaachilia kelele ya Bwana, na kelele ya Bwana inayoitoa haitanyamaza. Mungu alimwambia mtumishi wake Ezekieli, mifupa hii yaweza kuishi? Sekotorobokalata, mifupa hii yaweza kuishi? Akasema wewe wajua Bwana kama inaweza kuishi. Akasema itabirie, iambie mifupa, zungumza na mifupa, iambie wewe Neno la Bwana. Mifupa ya Tanzania isikie neno la Bwana. Mifupa ya Tanzania isikie neno la Bwana. Neno la Bwana linasema vijana maweza kuishi, vijana maweza kuishi, mliokufa maweza kuwa hai, mlioharibika maweza kupona, mliokwisha maweza kupatikana, mliopotea maweza kurudi, mlio shimoni maweza kutoka shimoni, mlio kuzimu maweza kutoka shimoni. Haleluya! Yeah! Nisikie neno la Bwana mifupa. Bwana anasema mtaishi. Anasema nilipokuwa na tabiri, tetemeko likatokea. Tetemeko lilipotokea likaufanya mfupa na mfupa vianze kusogeleana, maana vimesikia neno la Bwana, vimesikia neno la Bwana. Baadaye akashangaa, anaendelea kutabiri, mishipa juu ya mifupa. Baadaye aendelea kutabiri, akashangaa ngozi. Hey! Ya. Baadaye zikawa maiti zimelala juu ya bonde. Akasema Bwana, Bwana akamwambia, unaona hizi maiti zinaweza zikaishi? Sema Bwana, unajua wewe. Bwana akamwambia, tabiria tena, upepo uje uzijaze, wasimame wawe watu. Tunawataka wachungaji safi katika kizazi chetu, tunawataka manabii safi katika kizazi chetu, tunawataka wainjilisti safi katika kizazi chetu, tunawataka waimbaji safi katika kizazi chetu. Tunalitaka kanisa safi katika kizazi chetu. Tunataka. Hebu wanaotaka waseme Bwana tunataka. Hey! Haleluya! Tunataka hata kama walikuwa mbali wasogeane, hata kama walikufa wafufuke, hata kama walikuwa kuzimu watoke kuzimu, hata kama walikuwa mashambani, mashamba, neno hili liende. Na mimi nasema kwa neno la Bwana, waliofungwa mashambani, mashamba uachie; waliofungwa madukani, maduka uachie; waliofungwa kwenye ofisi za watu, ofisi ziwaachie; waliofungwa kwenye milima, milima iwachie; waliofungwa chini ya ardhi, ardhi itoe harufu, harufu ya manukato ya mbinguni katika jina la Yesu aliye hai. Walikoko ardhini kwako watoke, walioko angani washushwe, walioko milimani washuke, walioko mabondeni watoke, waliopotea wapatikane. Bwana anawataka watu wake katika kipindi chetu cha mwisho. Bwana alitaka kanisa lake lililojiandaa tayari kwa unyakuo, kwa unyakuo, kwa unyakuo, kwa unyakuo. Piga kelele, sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Huyu anaitwa mpakwa mafuta. Tunataka injili iendelee mbele, iwakusanye wote waliokusudiwa na Mungu waingie mbinguni. Kama unaamini hayo, piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Simama juu, simama juu.